Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Ninakukaribisha sana na asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ni kwa sababu ya watu kama nyinyi ndio maana naweza kuendelea kutengeneza videos nyingi kila wakati, kushare na nyinyi mambo mbalimbali ambayo yataleta fursa za kupata maendeleo katika maisha yetu. Ninakushukuru tena na ninakukaribisha sana and hopefully utaweza kutazama video hii mpaka mwisho. So kama wewe ni mtu ambaye ndo mara yako ya kwanza unaiona hii channel, nikukaribishe sana. Kama huja subscribe, tafadhali tazama hii video mpaka mwisho na uone umuhimu wa kuweza kusubscribe ili uweze kupata fursa kuona video nyingi zaidi nitakazokuwa naendelea kushare kupitia channel hii. Lakini kwa wewe ambaye ni subscriber tayari, asante sana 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 na Mungu akubariki kwa kuendelea kuwepo hapa. Sasa moja kwa moja nitaongelea tu topics mbili kwa wakati mmoja. Kwanza nitaanza na namna ambavyo unaweza kusevu fedha kwa matumizi mbalimbali ya kila siku, lakini vile vile nitaongelea namna ambavyo unaweza kujipatia mapato tena kwa fedha za kigeni, sio za Kitanzania, kupitia mtandao fulani na kwa njia fulani ambayo nitaielezea. So tuanze kwa namna ambavyo tunaweza kusave. Kama ambavyo tunafahamu, kiukweli maisha sasa hivi yako tight. Gharama ya vitu vingi iko juu na kila mmoja kiukweli anapambana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hivyo siku zote hakuna ubaya wowote katika kuweza kusave. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuweza kupata mbinu ya kuweza kusave, basi inakuwa ni kitu kizuri ambacho kinakusaidia kuondoa stress, maana stress nyingi pia zinatokana na masuala ya fedha. Pale mtu anapojikuta hana pesa ya kutosha, matumizi ni makubwa, lazima stress itajitokeza. Hata magomvi ndani ya familia mengine huwa yanatokea kutokana na masuala yanayohusiana na fedha, lakini vile vile na kushindwa tu kule kukamilisha mambo yako ya maendeleo yale ambayo unakuwa umejipangia, lazima utajikuta unapata stress. So tuangalie vile vitu vya msingi vya kila siku ambavyo vinatufanya tuweze kufanya matumizi, ni kwa jinsi gani tunaweza kusave. Njia mojawapo ni katika manunuzi ya vitu vya nyumbani. Kama wewe huwa unanunua kwenye soko ambalo ni la gharama kubwa, basi shuka ukanunue vitu vile vile kwenye soko ambalo gharama zake ni nafuu. Na mifano iko wazi. Ukinunua kitu ambacho kiko katika soko la Oysterbay ama supermarket ya Oysterbay, inaweza isiwe sawasawa. Yaani nyanya hiyo hiyo ambayo utainunua supermarket ya Oysterbay ama maeneo mengine ambayo gharama zake za maisha ziko juu kidogo, haiwezi kulingana na nyanya ambayo labda utainunua katika soko ya Kariakoo au masoko ya soko la Manzese na kadhalika. Kwa hiyo mahali unakonunua vitu vyako, jaribu kutafuta ile sehemu ambayo utapata vitu vizuri, lakini utapata kwa bei ambayo ni nafuu. Na hivi vitu tunaweza kuviona ni vidogo vidogo, lakini vitu ambavyo vinaleta mchango mkubwa sana katika namna ambavyo unaweza ukasave katika matumizi yako ya kila siku. Kwa sababu pesa nyingi pia katika matumizi yetu ya kila siku inakwenda kwenye vitu vya vyakula. Kwa hiyo nenda kanunue kwenye masoko ambayo ni nafuu. Lakini tip ya pili, nenda kanunue vitu kwa bei ya jumla. Kama ni mambo ya mchele, maharage, mafuta ya kupikia na vitu vya madukani vingine vyote ambavyo ni vya matumizi ya kila siku nyumbani, basi nenda kwenye duka la jumla. Bei yake itakuwa ni ya chini zaidi kuliko duka la kawaida la rejareja. Kwa hiyo ukinunua kule utajikuta unaweza kusevu kiasi kikubwa cha pesa kwa mwezi, na hata ukija kupiga hesabu kwa mwaka mzima utajikuta umeweza kusevu zaidi. Vile vile katika matumizi, kwa mfano kama una gari yako, angalia namna ambavyo unaweza kupunguza matumizi kwa aidha kuamua kulipaki gari lako na kutumia usafiri wa umma, ama kama una magari mawili, moja ni kubwa ambalo linatumia mafuta mengi zaidi na jingine ni dogo, basi opti kuanza kutumia hili gari dogo, wakati ukijipanga vizuri zaidi katika kuweza kumudu gharama za kutumia hilo gari kubwa. Sababu gari kubwa matumizi yake ya mafuta na hata service na kila kitu haviwezi kulingana na gari ambayo ni ndogo. Kwa hiyo jitahidi ukubali kwamba kwa sasa hivi kwa sababu vitu viko tight au Kwa sababu mambo hayako vizuri sana kiuchumi kwako wewe, basi unaweza kaamua ukafanya huo utaratibu wa kulipaki ili jingine kwanza na kutumia ili dogo ambalo unaweza kalimudu gharama zake. Lakini pia kama mko mume na mke, basi mnaweza kuopt kutumia gari moja badala ya kila mtu kuondoka na gari yake nyumbani, ili mkaweza kusave katika kile ambacho mnaweza kusave, badala ya kutumia mafuta ya magari mawili mkatumia mafuta ya gari moja. Lakini kwenye manunuzi ya kwa mfano kwenye subscriptions za televisheni, unaweza ukaamua ukajishusha kutoka kwenye kifurushi ambacho ni cha gharama kubwa zaidi ukaenda kwenye kifurushi ambacho gharama yake ni nafuu zaidi. Mwisho wa siku kila mwezi utajikuta kuna kitu fulani unachosave. Na mara nyingi hata kwenye subscriptions za televisheni unakuta umesubscribe lakini hata hautazami hizo channel zenyewe ambazo umelipia. Kwa hiyo at the end of the day ukiangalia kwa undani unagundua kwamba hakukuwa na umuhimu wowote hata wewe kusubscribe kwenye kifurushi cha aina hiyo ambacho gharama yake ni ya juu zaidi. Lakini kwenye manunuzi kwa mfano ya mavazi yako au ya nguo za watoto, unaweza ukaamua kupumzisha nguo za dukani kwa muda kidogo, alafu baada ya hapo ukaamua kununua nguo ambazo ni za mtumba. Ziko nguo nyingi nzuri tu za mtumba, unavaa unakuwa nadhifu na tena unakuwa very unique kuliko hata ungenunua za dukani ambazo unaweza ukakutana na mwenzako mkiwa wote mmevaa aina moja ya nguo. Kwa hiyo unaweza uka-opt kuamua aidha kupumzika kwanza kununua nguo, unaweza ukaacha kabisa, kwa sababu mara nyingi tuna nguo nyingi tu za kutosha, ila tunapenda kila wakati kwa hali tu ya kibinadamu kujikuta kwamba tuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe kama mtu mzima ukaacha tu mambo ya manunuzi ya nguo kwa muda, ukasave hiyo pesa ukafanyia mambo mengine ambayo pengine ni ya muhimu zaidi. Kwenye swala la watoto, hiyo option inakuwa ni ngumu kwa sababu wanakuwa na wanabadilika na nguo walizokuwa zinawatosha au zinakuwa haziwatoshi. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwa wao ukawanunulia nguo ambazo ni za mtumba, nguo nzuri, nguo safi, ukapendeza na ukaweza kusave hiyo pesa ukafanya kitu kingine. So kwa ufupi, tips ni hizo kwa leo. Nitaongezea nyingine kwenye video nyingine wakati mwingine, lakini niunganishe hapo hapo na namna ambavyo sasa unaweza ukajitengenezea pesa tena kwa kiwango cha dola za Kimarekani kupitia mtandao unaitwa Airbnb. Airbnb. Ukigugo huu mtandao utaona kwamba ni mtandao ambao unatoa fursa kwa watu ambao wanamiliki nyumba kuweza kujitangaza kwenye mtandao huo na kuonyesha mazingira na mandhari za nyumba zao kwa nje na kwa ndani, na kuweka gharama za tozo ambazo wao wanatoza kwa ajili ya wateja wao watakapotaka kutembelea na kukaa katika hizo nyumba. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiwa nina nyumba, ninaweza kuiandikisha nyumba hiyo katika mtandao wa Airbnb, na kupitia kwenye huo mtandao nikaweka picha zangu, nikaweka gharama zangu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuja Tanzania, kwa mfano anakuja katika mkoa wa Dar es Salaam, utaweka pia na mkoa Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mwanza, Kilimanjaro, Mwanza, sijui Ruvuma, popote pale ulipo unao fursa sawa iwapo mgeni atataka kufika katika eneo hilo na akawa ameridhika na yale mandhari ambayo utakuwa umeyaonyesha kwenye picha, akaamua kukodisha nyumba yako kwa kipindi atakachokuwepo Tanzania katika eneo hilo, na wewe ukaweza kujipatia pesa. Kwa hiyo kitu kikubwa utakachotakiwa ni kuwa na nyumba, lakini nyumba ambayo inazo facility zote. Kwa mfano kitanda cha kulala, jiko, mtu akitaka kuamua kupika, sebuleni kuwe kuna makochi au kuna sehemu ya kukaa. Ina depend na wewe utakavyokuwa umeamua kuidesign au kuitengeneza hiyo nyumba yako na mandhari yake, lakini vyote hivyo vitaonekana katika ile package ambayo utatangaza kupitia huu mtandao. Na mwisho wa siku mtu atabook tarehe, atalipia kupitia kwenye mtandao, na wewe yale malipo yatakuja moja kwa moja kwako. Utampokea mgeni wako kwa tarehe husika na utaweza Kumaccommodate na wewe kuweza kulipwa katika mfumo wa dola. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba nyumba yako au hiyo sehemu yako unaikodisha kwa dola 28 kwa usiku mmoja, ama kwa dola 40, ama kwa dola 50, ama kwa dola 1000, ama kwa dola ngapi, kutegemeana na uzuri wa hiyo nyumba yako na hilo eneo na facilities zingine ambazo zitakuwa zinaambatana na huyo mgeni kukaa katika hiyo nyumba au hilo eneo. Kwa hiyo mwisho wa siku, hii inakuwa ni njia bora zaidi ya kujipatia fedha nyingi zaidi kuliko kama ungempangisha mtu kwa mwezi mzima. Pesa ambayo ungeweza kumpangisha mtu kwa mwezi mzima, unaweza ukajikuta kwenye nyumba hiyo unaipata labda kwa wiki 2 ama kwa wiki moja, kutegemeana na jinsi ambavyo wateja wataipenda hiyo nyumba yako, watapenda hilo eneo lako, watapenda kuweza kuja kukaa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, na wapo baadhi ya Watanzania ambao wanaifahamu fursa hii, lakini nimeamua na mimi kuweza kushare na nyinyi ili kwa yule ambaye ana nyumba yuko Dar es Salaam, yuko mkoa wote wa Tanzania, anaweza kuiamua kuiregister huko kwenye huo mtandao, na ni rahisi tu, utaweka details zako zote huko, utaweka picha na tayari kama ilivyo mitandao mingine utaanza kusomeka. Mtu akisearch kwamba anataka kuja Dar es Salaam, nyumba zilizoko Dar es Salaam zitaonekana. Kwa hiyo mgeni kutoka katika nchi yoyote ile anaweza kuwa accommodated katika nyumba yako na malipo yakawa yamefanyika kupitia katika huo mtandao. Of course kuna fee kidogo ambayo lazima ilipwe kwenye mtandao, lakini nafikiri fee hiyo inalipwa na mteja na sio wewe. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunaweza tukaitizama ikatusaidia kutuingizia mapato zaidi kuliko kutegemea labda wapangaji wa mwisho wa mwezi ambao wakiondoka napo unakuta wamekuachia gharama za uharibifu wa vitu vingi sana, unatumia gharama kubwa katika matengenezo. Hii ni option nyingine ya kuweza kupangisha nyumba yako katika tarehe ambazo wewe utaona kuwa zinafaa. Una hiyo option. Pakiwa booked kule kwenye mtandao itaonyesha kwamba tarehe hizi ziko booked. Kwa hiyo mtu atajua kabisa kwamba tarehe hizi hii nyumba haiko available, ila iko available kwa tarehe hii. Anaweza akaamua sasa akafanya mipango yake ya safari kwa njia nyingine tofauti itakayomwezesha kuweza kuipata nyumba hiyo kwa kubadilisha tarehe na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana. Wapo watu wengi wanatengeneza pesa ya uhakika na ya maana katika nchi mbalimbali ikiwemo hata hapa Tanzania kwa kupitia huu mtandao unaitwa Airbnb. Ni mtandao wa ukodishaji wa nyumba za wageni wanaofika katika eneo fulani, nchi fulani, ambao wanakaa kwa kipindi cha muda mfupi mfupi. Mtu anaweza kuwa amekuja kwa ajili ya holiday, anataka kukaa kwa siku 5, kwa hiyo siku 5 hizo atalipia, atakaa, utaachana naye. Baada ya hapo utaendelea kuonyesha tarehe zilizobaki katika mwezi husika ambazo ziko available, na mtu mwingine yoyote anaweza akabook pia. Kitu kikubwa ni kuhakikisha unaweka nyumba yako katika mandhari nzuri, mandhari inayovutia, furniture ziwepo za kueleweka, awepo mtu wa kuhakikisha kwamba kunafanyiwa usafi na mazingira yawe salama, kwa sababu mgeni yoyote anapokuja anataka ahakikishiwe pia kwamba yuko salama, yuko katika eneo ambalo hayuko katika hatari ya namna yoyote ile. Atakapoenda kulala usingizi ajisikie kwamba yuko salama na kadhalika. Kwa mazingira yawe mazuri, mazingira yawe salama, lakini na wewe mwenyewe kama host ambaye utahakikisha kwamba yule mtu anapokelewa na anafika katika eneo husika, maana yeye hatojua kwamba liko wapi exactly. Lazima wewe ambaye unamhost ndio uweze kuhakikisha unampeleka, basi na wewe uwe una customer care ambayo ni nzuri. Na kwa hakika fursa iko kubwa sana katika eneo hili kwa wale ambao wanapenda biashara ya kupangisha nyumba. Kwa hivyo imetoa wigo mpana zaidi, badala ya kutegemeana sisi kwa sisi kwa wapangaji walioko hapa hapa Tanzania ambao ni wakusubiri malipo ya mwisho wa mwezi au mwisho wa kila baada ya miezi 6 au kila baada ya mwaka.
Basi wewe unaweza kuanza kutengeneza dola zako kwa kupitia mtandao huu wa Airbnb, na unavyoandikwa ni airbnb.com. Ukichukua hiyo ukaingiza hapo Google ukasearch, huo mtandao utakuja na utaweza kujifunza kwa upana zaidi, na utaweza kuona hata mifano katika hivi vitu ambavyo nimeelezea. Naamini kwamba utakuwa umeongeza maarifa katika kupambana kutafuta maendeleo na mafanikio. Kama hivyo ndivyo basi, naomba uipe hii video like, naomba usubscribe kama bado hujasubscribe, nipe maoni yako hapo chini. Lakini vile vile tutakapokutana tena kwenye video nyingine hapa katikati, mimi naendelea kuwatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama video hii.